Waqad qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama libni ammihi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mtoto wa ammi yake ambaye ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, fa wallahi, naapa kwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatanguliza kiapo, na hapa ulama wanasema inajuzu kuapa bila kuambiwa uape. Na nini maana ya kiapo? Kinajulisha nini kiapo? Kiapo kinatangulia ili kujulisha kwamba jambo ambalo linakuja kuelezwa ni jambo la kweli na ni jambo la hakika, wala haifai kuliingiza na kutilia mashaka. Na huja wakati mwingine hilo jambo lenyewe ni jambo ambalo haliingii akilini, kwa ajili hiyo kinatangulia kiapo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa wallahi, na hapa kwa Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah kukuongozea wewe mtu mmoja. Mtume anamwambia Ali, katika da'wa yako, katika ufundishaji wako, katika malezi yako, katika usimamizi wako, Allah akakuongozea mtu mmoja tu akaongoka, akashikamana na akhlaqi zilizokuwa njema, akashikamana na Uislamu, akaachana na ushirikina, akaachana na bid'a, akaachana na uovu, akaachana na maasiya, akaachana na tabia zilizokuwa mbaya. Huyo ambaye ameongoka mmoja tu, khairun laka min humri naami, ni bora kwako wewe, jambo hilo ni kheri kwako wewe kuliko ngamia mwekundu. Zama hizo ngamia mwekundu alikuwa ni mali ambayo ina thamani sana kwa Waarabu, lakini tunaweza kusema katika zama zetu hizi, wa fi zamanina as-sayyaratu al-fakhira, kukuongozea Allah mtu mmoja tu akashikamana na Uislamu, akashikamana na manhaj, akashikamana na muongozo ambao alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora kuliko magari ya kifahari. Hadithi hii inajulisha kwamba mwalimu kama mwalimu awe makini katika jambo la kusimamia malezi ya wanafunzi wake. Wanafunzi hawa ikiwa wameongoka kupitia yeye, basi kwake jambo hili ni bora kuliko kuwa na magari ya thamani.